Tusikilizane wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Kisangu sitie karanga, ukawapende madui za.
Shaka, kwa nini unalia?
Mama ameniadhibu sababu jana sijarudi.
Kwa kufanya hivyo nadhani mama yako ana wivu na wewe? Au unafikiri mama yako anakufuatilia? Mama yako ni mtu sahihi upande wako, isipokuwa anakuonya ili usipite katika njia mbaya, sababu yeye anajua matokeo yake.
Mimi sikufanya makusudi, nilipitiwa tu.
Na yeye hakukuadhibu kwa kuwa haujarudi, isipokuwa anakuadhibu sababu unapitiwa pasipo kukomaa kiakili. Ainuka twende nyumbani.
Mambo mengine mamangu utakuja pata vizuri bure. Sababu kama mtu hataki kujifunza, ya nini kusumbuka naye? Wacha akamkute mwenyewe.
Yaani nyinyi watoto sio hata mlika kwenye mfuko gani mtumboni. Mmekuwa msikia hata wakubwa. Mnakurupuka tu mwisho wa siku mnakuwa mizoga.
Mimi ndo maana nakwambia. Tatizo bora kuepuka aibu kwenye upande wa familia, mengine akajionee mwenyewe.
Wewe muache tu. Ajue anayofanya hayo, sisi wenzetu tushapitia.
Imekuwaje tena? Mbona kama unakimbizwa?
Nenda zako huko. Unajifanya mnapenda sana vita ya kiukoo, si ndio? Sasa subirini.
Nini tatizo Batani eh?
Ina maana unataka kuniambia mdogo wako hajui namna ya kuishi na mtoto wa mtu? Kamnyenga nyenga shata we mpaka kaacha shule. Leo amemfungia ndani alafu bila kibali maalum. Maana yake nini? Tena ana bahati sana yule.
Muangalie vile. Sura kama komba kakosa pombe. Nyo, hebu nitoke. Shenzi.
Utamuumiza?
Wacha nimuumize. Kambare mpenda matope.
We suruali! We suruali! Suruali!
Kufanya ni kuanza kumtunza. Haiwezekani kila janga liwe la ukoo wa Pitambali wakati hakuna kizazi kitiifu katika kijiji hiki kama cha Pitambali. Sasa uzao wenu usije kuharibu tunu kirahisi.
Mimi nakuelewa Chujio.
Na usipowahi katika hili, na uhakika Pitambali itachafukwa kama kwa kisado. Huyu ni mtoto tu, na kwa kuwa anajiona ipo sawa, nawe malizia nguo yake ili kuepusha aibu.
Mpaka sasa mimi naona aibu inaendelea taratibu kadri siku zinavyozidi kwenda.
Unachosema ni kweli, maana Shata kawa mchafuzi mpaka anatishia kijiji. Watu wanakuficha tu.
Karibu. Ehe. Nini tatizo?
Wengi wao huko kisimani hawako sana ulichoeleza, hususani katika yale uliyozungumzia jinsia yao na kutaka kuweka ndoa zao kwenye usalama. Kama Cheusi amezungumza wazi kabisa kwamba hawajakutuma na wala hahitaji utetezi wako.
Wanaosema hivyo wanaikosea adabu jinsia yao, sababu ndoa nyingi za wavulana wa sasa ukichunguza kwa undani kuna unyanyasaji wa kijinsia. Mwanamke ana uwezo wa kumtajirisha mwanaume, lakini vile vile ana uwezo wa kumfanya akawa fukara mpaka anakufa.
Unachosema kina ukweli, lakini tatizo ya misimamo ya unaowaambia wengi wao wapo kinyume chake. Sasa kwa nini usiachane nao tu?
Kisado, kwa kauli hiyo inaonyesha wazi kwamba ni kweli wanawake hampendani, sababu ndoa nyingi zinakufa kutokana na wanawake kuwachukia wanawake wenzao. Nikukumbushe tu, kuna makundi hatari ya wanawake ambao kama wasipojengwa, wakiingia kwenye ndoa wanakwenda kuathiri ndoa za wengine.
Makundi gani haya?
Al-Nashiz, Al-Hadak na Al-Mutabaia. Wanawake wa aina hizi huonekana tangu kipindi cha usichana wao, na ndio maana babu alitaka kukinusuru kizazi hiki.
Hao wanawake gani sasa?
Usijali, nitatafsiri kwenye kikao, ila amini kwamba picha wanayoendelea kuing'ang'ania watalia sana pindi ikiwang'ang'ania yenyewe.
Sasa ukimaliza utaniwekea hapa chupa, mimi naelekea kwenye kikao.
Sawa, haina shida. Kumbe muda tayari. Wewe nenda kwenye kikao ukapate chakula cha uongo. Nimekuja ili tushiriki maongezi.
Sina huo muda.
Sawa, ila naomba kuuliza kidogo, maana kuna kitu kinanikera. Hivi wewe mwenzangu unamjibu nini kinyozi akikuuliza vipi mashine ya kuumiza? Tena anakuuliza kwa hali ya utulivu, hali ya kuwa amesitisha na shughuli yenyewe.
Maswali gani unaniuliza eh?
Nimekuuliza tu. Na inakuwaje kwa wale mabaunsa wakienda chooni huwa wanafunga mlango? Wanaogopa kitu gani?
Wewe unaondoka bila kunijibu. Au unaenda kwenye kikao? Maana kicha wake saizi ndio muda wake.
Wewe unaona anakuelekea Shata siko kuzuri. Baada umsaidie unafanya kazi ya kuwa kuadi tu. Unataka kimtokea nini kwake? Eh?
Umekosea sana Batani.
Ni kweli utanisamehe sababu sikuwa na jinsi.
Kama unakumbuka, nilikwambia jukumu letu kubwa kwenye ndoa ni kupunguza vilio vya wanawake duniani. Lakini wewe unakwenda kuongeza. Kwa nini? Batani, ukimwona mwanaume ananyosha mkono kumpiga mwanamke, basi mwanaume huyo hakuwahi kunyosha mkono kujibu swali darasani.
Ina maana umekuja kunitukana?
Sikutukani. Hebu mtazame mwanamke anavyoandamwa na vilio. Akizaliwa siku ya kwanza analia. Akivunja ungo analia. Siku akiolewa analia. Akienda leba kuzaa analia. Mtu akifa analia. Ukithubutu kumwacha analia. Na mbaya zaidi, kuna baadhi ya wanawake mpaka katika tendo la ndoa wanalia. Na wewe leo kwenye ndoa unampiga analia.
Sasa mimi naelekea kwenye kikao.
Wewe Shurupu. Jana nilikukataza kwenda kwa yule mwalimu. Nimekwambia sitaki. Yule hata akwambie nini, bado utabaki kuwa mwanamke tu.
Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyawe.
We Shata, hebu njoo. Naona umeitumia vizuri udhuru yako. Mi sina imani na manufaa mema dhidi ya hiko unachokipenda. Njia nyingine ya kutua mizigo mlionayo, haswa nyinyi wasichana, ni kuwaheshimu wanaowapambania. Sababu mwanamke hukupaswa kulia kwa thamani uliopewa katika ulimwengu.
Mimi nadhani hayo yote ulosema ni wanaume wachache ndio wanaojua hayo. Na kama ingekuwa wanaume wengi wanaofahamu kama wako, mimi sifikiri kama wasichana wengi tungekosa furaha.
Ni kweli usemayo, lakini mara nyingine mnajikosesha ninyi wenyewe haki zenu za msingi.
Kivipi?
Utakuta msichana amefika kidato cha pili, tayari ameshajiingiza katika mambo mawili. Moyo unampeleka katika mapenzi, kipindi akili inamwamuru asome. Wewe unadhani vita hii nini kitashinda?
Wasichana wengi wanadhani wanabalehe ili waweze kutumika katika namna nyingine.
Sasa amini kwamba hakuna kipindi kigumu ambacho kinahitaji akili nyingi kama kipindi cha balehe.
Lakini mwalimu, sijawahi kusikia ukisema kwamba kupenda ni dhambi.
Kupenda sio dhambi, isipokuwa wakati ndio tatizo. Labda nikuulize swali, kwa nini unatofautisha umri wako?
Kivipi?
Una umri mdogo, unaingia katika matendo ya kikubwa. Sasa kama unafanya hayo ukiwa katika umri huo, ukifikia umri wa kufanya hayo utafanya nini?
Mimi ninachojua ni kwamba chochote ukikitumia na kikatumika vizuri, basi kimefika wakati wake wa kutumika.
Katambuga.
Huo unafiki unanihitaji wakati nakuja kwako, au unataka uonekane umeniagiza eh?
Aya, umefuata nini sasa hapa nyumbani kwangu?
Sawa, mimi nataka kujua kitu kimoja. Hivi kimekuwa cha nini mpaka kumnyima amani mdogo wangu? Huyo binti yenu kafunuliwa na wangapi mpaka leo mnamkosesha amani suruali?
Kwa hiyo umekuja kunitukana, si ndio?
Sio kukutukana, nimekuja kukufahamisha ulipokosea. Alafu wewe una mambo kama yule pimbi unayependa kuongozana naye. Sasa usichokifahamu ni kitu kimoja. Hawa wanawake hata wasomeshe mpaka Japan, faraja yao mwisho ni kuolewa. Na ndio maana mwanaume lijali umpiga mkewe kama ishara ya kumfundisha. Sasa wewe mwanao ananyatiwa, unaleta ukuda, unataka kumfanya nini? Si mwanao yule.
Katambuga, naomba uondoke hapa, usinitafute la rohoni. Oh. Sasa wewe endelea tu kunichokonoa, utakiipata unachokihitaji.
Halafu ili swala la suruali linaloendelea ni la kweli?
Wazushi tuachana nao.
Wazushi wakati babako mdogo kaanzisha timbwili? Unawezaje kusema wazushi? Halafu Shata, kwa nini hutaki kutulia lakini? Kila siku habari mpya tu.
Mbunda, unajua mimi nakupenda wewe. Sasa ukiwa unasikia maneno ninayozushiwa utaona upendo wangu kwako.
Unavyojua kunyenyekea sasa. Kama kweli vile. Hauna nukuu kutoka kwa mwalimu. Sasa twenzetu kwa Bakora.
Odi wenyewe.
Karibu.
Asante. Za hapa.
Salama.
Vipi mwalimu yupo?
Kuna sehemu kaenda mara moja, lakini akawahi kurudi sababu sio mtembeaji wa usiku.
Ah, mimi naona tu bora niondoke. Nitakuja kesho. Maana na mazungumzo naye marefu kidogo. Sasa kama atarudi usiku mwingi na mazungumzo, itakuwa sio jambo zuri.
Haya, sawa.
Ah, asante nashukuru. Haya, siku mwema. Haya.
Hivi uko tayari kuwa na Shata? Kama haupo tayari, basi usimfanye akupende, sababu ukimwacha utakuwa umemsaidia.
Mimi nampenda sana Shata. Na nimetoka naye mbali tangu kipindi bado yupo na usichana wake.
Sawa, lakini bado hajakomaa. Kimsingi nyinyi wote mmeharakia mambo haya kinyume na umri wenu, lakini ndio imeshatokea. Ndio maana nakukataza kuendeleza, sababu kipindi hiki ni kizuri sana cha wewe kujipanga.
Nimekuelewa.
Umeonana na Mashaka?
Hapana.
Alikuwa na shida na wewe.
Mimi naunga mkono hicho alichosema Chujio, sababu hakuna namna.
Si nitaiweka wapi mimi aibu hii? Maana kwangu ishakuwa uchuro. Kwa hiyo ndo kaamua kuhamia kabisa.
Wewe ukiyaweka kichwani mambo hayo yatakuwa nakuumiza kichwa kila siku, ili tikiti bovu tayari.
Huyu mtoto anachokitafuta nimpige nimuue nipate kesi.
Manabii pamoja na busara zao zote, lakini walishindwa kuwaelewa wanawake. Badala yake wakatuambia tuishi nao kwa kutumia akili. Sasa ni jambo la kujiuliza, ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya pasipo kutumia akili?
Hakuna sababu hata kulewa unatumia akili, inatumia.
Hapa ndipo napata ushahidi kwamba kumbe wanawake walishindikana tangu zama za mwanzo kabisa. Wanasaikolojia wanasema kwamba kama itatokea utaoa mwanamke mwenye umri wa miaka 25, basi itakuchukua miaka 25 mingine ili kuweza kumuelewa alau 90%.
Hey, hivyo.
Ndiyo, hawa kila siku hubadilika na kuwa wapya kimatendo na kifikra. Ngoja nikupe somo.
Hilo ya beti. Asante mtoto mzuri. Lete Matayo.
Mwanamke unaweza ukampa mimba na kumhudumia mwanzo mwisho na ukamlea kwa juhudi zako zote, ila siku mkikosana anakwambia niache na watoto wangu. Yaani anakuwa keshasahau kabisa kama wewe ndiye ulimpa mimba na ukamlea yeye pamoja na watoto.
Wacha we.
Mwanamke ndiye kiumbe pekee ambaye anaweza kukupenda bila sababu ama kukuchukia bila kisa. Mwanamke ndiye mwigizaji mkubwa ulimwenguni. Anaweza kulia kwa furaha na kucheka kwa huzuni. Fidolido, kama hujawajua wanawake, oa msichana kwanza.
Hapo ndo unaponichanganya mwalimu, hasa kwa wasichana na wanawake, sielewi kitu.
Yaani kama mwanamke wako umempa hela ya nyama kilo, omba Mungu buchani asiongeze nauli.
Zinoga mambo gaibwelela.
Hapa wanapewa tusi tu, sababu ndo mahala pake. Mbwa wewe.
Hapo ije mwana konda kimola wile chooni kumwake aswa.
Kakugalauza we. Kahamia kwa mdogo wako. Mnacheka cheka tu.
Mbona wanachukua bila sababu?
Niongela naye mulamu, tuchole.
Hey, hey. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane, ndoa ni mali yako, Baraka za Mungu wako ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Kisamvu sitie karanga, ukawapende madui zako, uijue siri ya kitanda, we mwari usipite na zako. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali